Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Awali kijana wako alinikosea na ukaja kumwombea msamaha, nikakwambia siwezi kumsamehe mpaka atakapotumikia adhabu yangu. Lakini ulimtuma kijana na kuja kumchukua na kumleta kwenye himaya yako pasi na taarifa yoyote kwangu. Hilo ni kosa la kwanza, umenikosea. Umeona haitoshi, unaenda kunikosea tena. Umetuma tena mtu aje kumchukua mtu ambaye ni muhimu kwangu. Hili ni kosa la pili. Ni kitu gani unachokitafuta kwangu?
Sima mdogo wangu,
Abeda,
nikisema niendelee kukushukuru nitakuwa nakosea, kwa sababu umefanya majukumu yako. Mganga alisema tutamkuta baba nyumbani, ila hatujamkuta, sijui kaenda wapi. Lakini mdogo wangu, mimi siwezi kulala hapa nyumbani kutokana na mazingira yaliyonitokea. Nahofia sana maisha yangu. Nahitaji kuondoka mjini. Ila Sima mdogo wangu, naomba tuondoke wote mjini.
ni kweli natamani sana kwenda mjini, lakini sitoweza kwa sababu mazingira ya nyumbani yako peke yake na baba bado sijajua yuko wapi. Mimi nilikuwa naomba tu nyinyi mtangulie, mimi siku yoyote tu nitakuja. Sijajua sasa mnaondoka saa hizi au ni jioni.
Acha nikaongee na shemeji yako. Nikipata jibu kamili nitakuja kukuambia. Ila naomba uwe makini sana na baba.
Sasa hapo mimi nimekosea nini? Kosa langu ni kumtuma mtu aje amfuate Kiepe au kosa langu ni kumtibia yule binti? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kazi yangu ni kutibia. Kwa hiyo hata iweje siwezi kuacha kutibia.
Kwa ishara matamshi ya ulimi wako inaashiria tosha huhitaji uswaiba baina yangu na baina yako. Hivyo kile utakachokitaka basi ndivyo nitakavyokifanya.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nawe hatujawahi kuwa na ukaribu wowote wala uswaiba. Hivyo basi mimi sikuogopi na siwezi kuacha kutibia.
Swadakta, napenda sana mtu anayejiamini kama hivyo wewe, na naanza muda huu.
Ilelo waliobya hangewocha lile kwizela mwikabuli lile na wazo wako fukula amakabuli hangelyo mshosha omukabuli inamalele ibingolo.
Mchokozi, mchokozi, una shida gani?
Hamna kiberiti, niko poa tu, ni mambo tu ya kifamilia.
Na mimi haya matatizo nayajua, na shida yote ni Kavungwa. Nikwambie kitu mchokozi, Mungu hakupi unachokipenda, Mungu anakupa unachokistahili. Alafu kingine, huyo Kavungwa ambaye anakuumiza wewe kichwa ni mwanaume au mwanamke mwenzio? Na wewe umri wako bado mdogo sana. Kwa nini unapenda kujitwisha mizigo ya miiba ambayo hauiwezi? Kuwa na subra. Hujui Mungu kakupangia nini au kakuandalia nini. Huenda kuna mwanaume bora sana anakuja kuliko hata huyo Kavungwa.
Sawa, nimekuelewa. Asante kwa ushauri rafiki yangu.
Umenielewa, lakini naomba ulifanyie kazi. Achana na huyo Kavungwa. Sawa?
Sawa. Ushauri wenu ni mzuri sana kwangu, ila mimi sijui niache kipi nifate kipi, maana nafsi na moyo unashindwa kuelewana. Hamjui tu jinsi gani ninavyompenda Kavungwa. Nampenda sana Kavungwa.
Vipi ndugu yangu Jiwe?
Da. Wewe acha tu. Napiga namba ya kituoni haipatikani. Male nakata tu.
Sasa ungewasiliana na Afande John yule rafiki yako, ungemtumia message, ungemuelekeza wapi tulipo yule rafiki yako ili aweze kutusaidia.
Hilo ndo wazo ulotoa. Yaani miongoni mwa siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha. Kweli, ngoja nimtumie message. Nimwelekeze kabisa na maeneo.
Ni kijiji cha Bigwa kwa mzee Chendo.
Bigwa. Mzee Chendo. Sasa tukuta kabisa pale pale.
Tukitoka hapo tunatangulia moja kwa moja kwa mzee Chendo. Atatukuta hapo.
Hapo safi. Tunaweza tukaenda.
Where are you going? Where are you going?
Bwaga, mimi nilikuwa naelekea zangu hivyo kwa kina Ndeloza. Si unanielewa? Ndeloza amekuja hapa kuniarifu shughuli. Na mimi nikasema jambo nilipeleke hivi bila moto moto. Si unajua tena kulipeleka jambo limekuwa kwa na kwa sio zuri. Na mimi sina bambamba, sina jambo dogo, sina wala. Ninavyokuambia naelekea hivi. Haya wewe Bwaga, siku ya leo Ndeloza umeonana naye?
Mimi hapa sitaki ya Ndeloza, sitaki wacha nani. Ninataka kwanza hela yangu, masala ya Ndeloza baadaye mama.
Bwaga, mimi najua unanidai vizuri, lakini mwenzi hapa kati niliumba mambo yangu akameusi, sina hela. Ila huyo Ndeloza niliyokuambia hapa ndio atakayefanya wewe upate hela. Si unanielewa? Kaja kuniambia shughuli ya Memena. Tena mimi nikasema kwenye kipindi cha kutangaza shughuli kijiji hiki cha Bigwa, mpe nani? Bwaga. Na imani Bwaga, kwa hiyo kazi nimeipambania ndugu yangu mpaka umeipata wewe. Naomba leo usiniangushe. Tangaza shughuli, tangaza Bigwa mzima wakujua kama wewe Bwaga una jambo dogo, una uharara, una chunusi, una pepepe. Bwagare, si unanielewa kwenye kipande hicho?
Ah, mama, wataka kuniambia kafungwa na Memena, you are married me? Eh?
Na hicho ndo ninachokuambia na ndo kilichokuwepo. Si unanielewa? Tena wewe ninavyokuambia hivi, wanaoana. Wanaosema haolewi Memena anaolewa. Na mimi ndio mchoraji piko, na mimi ndio kungwi, na hivi ninavyokuambia ndo miguu inaniosha, nataka nikamwandae ka psychology. Hey.
Ah, kwa hiyo hiyo harusi mimi ndo MC.
Shemeji,
Naam.
nimekuita hapa nikiwa na mazungumzo na wewe. Tena unisikilize vizuri kiumakini zaidi. Yale makaburi tuliochimba kule chini, wakati wake umefika sasa. Vita yangu imewadia. Ule wakati niliosubiri umefika. Ninakwambia haya yote nikiwa na maana kwamba wewe ndiye mwanamume nimekuacha hapa nyumbani.
Shemeji, mbona umekuwa haraka sana? Na mimi mwenyewe hapa nilikuwa na mpango wa kwenda mjini kwa sababu Nyepula nampigia simu zangu sasa hivi hapokei. Sasa itakuwaje kuhusiana na huyu mdogo wako?
Nyepula hana akili, na nilitaka apate mwanamume wa kumfundisha, tena mfundishe jinsia yake. Inaonekana ameisahau. Ametekwa na ulimbukeni wa watu wa mjini, watu wenye asili ya kizungu, na wameusahau Afrika.
Sio MC baba, najua utaharibu, utatuharibia shughuli. Si unanielewa? Wewe kaza kutangaza tu nyumba hadi nyumba. Kwenye MC tuachie wenyewe tunaojua kuidamshisha shughuli. Si unanielewa? Na kuhusu malipo, jambo la kwanza nakujua unapenda kula. Ubwabwa upo. Si unanielewa? Tangaza! Ukimaliza hapo kuna miekundu.
Haya, 20 jumlisha pili langu. Tunapata watu.
Jamani, yani kumtafutia hela yote bado anadai tu 10,000. Ah, na 10,000 yako itoka 30,000. Si unanielewa vizuri? Ila tu kwa kusaidia mziki utakuwepo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nataka tukatike udugu wangu.
Hapa nakuchapia goma gani unajua? Mwiba zunzunzum zunzunzum. Mwiba nyam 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 nyam. Mwiba.
Ah, umeua.
Sasa mimi
Fiu. Sasa kama wewe fiu na mimi tutachuana bwaga.
Nitapoondoka hapa na kwenda kule kwenye mapambano yangu, wewe ndio utausimamia mji, kwa sababu haijalishi nitarudi mzima au nimekufa. Na uniahidi kuwa hutoondoka, utabaki hapa kumwangalia Kolabwa.
Ah, sawa, lakini Hebu fikiria tena kuhusiana na Kolabwa, kwa sababu endapo hutorudi atanisumbua mimi sana. Ningeomba tu hata ukamshirikisha angalau kidogo ili ajue kinachoenda kutokea kama hutorudi hapa.
Haina sababu. Fanya nilichokwambia, alafu nisaidie mimi jukumu la kumlea Kolabo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na nikuombea kwa Mungu kwenye mapambano yako aweze kukulinda na aweze kurudi tena hapa.
Mimi naondoka, ninaenda kupambana kule. Asante.
Sawa shemeji.
Mke wangu, nimeongea na shemeji Kipunji, maana kesho anarudi shule. Hivyo basi ile pesa niliyokuwa nayo nimemega kidogo, nimempatia ili mradi ikamsaidie shuleni.
Kwa hiyo mimi nifanyaje au nikusaidie nini?
Mke wangu, bado tu hayajaisha.
Kwa hiyo nataka aishe kabisa. Kirahisi tu aishe, si ndio?
Mwanzo nilivyotoka hapa nilienda kuonana na Kadogo na nilifanikiwa kuonana naye. Nilimuonya sana na amenielewa.
Kwa hiyo umetoka hapa mguu mmoja mguu mbili mpaka kwa Kadogo kwenda kumuonya tu. Yaani mimi nilijua nitapata taarifa umeniulia mtu. Kumbe umeenda tu kumuonya, si ndio? Hivyo baba, upendaje mimi nitulie kwa amani eh? Maana hapo mwenyewe nimetulia zangu na punga upepo. Lakini mbona bado tu uje kunichokonyoa chokonyoa hapa, si ndio? Eh? Naomba niache. Nenda ndani, katulie, niache 50 zangu. Usinivuruge. Umeelewa? Mwanamume gani? Hata ujiongezi kusema mke wangu nimemkera. Hebu basi nikamnunulia hata kijola hata kanga nivae na mimi nitambe. Samani samani nyingi. Tutaelewana tu ndani, mwanamume nani mwanamke nani? Kwani nyie mbaya.
Mbwembwe mpenzi. Nimetoka kuongea na mdogo wangu sasa hivi na ameuliza kuhusu safari yetu. Tunaondoka sasa hivi au tunaondoka baadaye?
Mpaka tunavyoongea hivi ujue tushachelewa. Kiukweli hapa miguu inaniwasha hapa, nikimbilie mjini tu. Sina jambo lingine lolote ninapofikiria ni mjini. Umeona hapa nimekaa hapa, najaribu kuangalia mzee Chendo atatokea wapi. Kwa sababu nina mashaka naye. Ila tu nilichogundua yule mganga kiboko. Yule mganga kike ni hatari vibaya mno. Ukisikia mganga kike achana naye. Yule kweli katupa kinga ya uhakika. Kwa hiyo sasa mimi sidhani kama tunaendelea kukaa hapa. Kwa sababu hujui akili ya Chendo. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo sasa swala zima hapa wewe fanya mpango, ingia ndani, chukua begi lako tuondoke. Na swala mzee tutaliweka sawa tu, kwa sababu mzee yenyewe hata kama angekuwepo hapa sidhani kama angekuruhusu ufanyaje, uendelee kubaki. Mjini una kazi kule na unatakiwa kupumzisha akili. Si unanielewa? Twende kwanza, mwingine atafuata.
Hilo ni kweli. Nimetoka kuongea na mdogo wangu sasa hivi hapa. Nimemwambia kuwa siwezi kulala humu ndani kutokana na mazingira aliyonitokea. Na vipi kuhusu begi lako?
Kuhusu begi langu nimeshamaliza na kipunje.
Basi sawa. Acha mimi nikachukue begi tuondoke.
Sawa.
Hasa wensamu wangu wote, ubunifu wangu wote naenda kuwa MC. Bwaga mimi. Sitaificha pesa yangu. Mabinti zote walikuwa wanajua kwamba mimi ni handsome, beautiful. Leo naenda kuwa MC mtumbuizaji. Naenda kutumbuiza ngoma Ngondoigwa ya Memena na Kavungwa. Ile harusi ni kali pambe. Okay. War on the wall. War war bwaga, ingia kazini, kazi ni kazi. Maana hawa wanakijiji wa Bigwa wana uchawi, lakini family la family la. Alhamdu hamdu. Nimepewa kazi, hili ni jukumu, hili ni nafasi, Bwaga eyala kwenda kuwa MC bongo moja la harusi Bigwa, Nani la harusi la nani Kavungwa is Memena is marry me. Memena is Kavungwa is marry me. I'm here is Yams.
Nani MC. Waga, okay. Sasa hapa nianzie wapi? Hapa goli naenda kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti, door to door, war to war. Wanabigwa, changamka, bwaga ini ini. Mwaiba, nzunzu, nzunzu, mama.
Habari yako?
Nzuri za kwako.
Ni nzuri. Bado unaendelea na huo mpango wako au umesitisha?
Ndio naendelea nao.
Sawa. Sasa mimi nakuambia hivi, sitisha kabisa, wala usiendelee, kwa sababu kama ukiendelea utakuwa adui yangu na wewe,
Kwa nini?
kwa sababu sitaki umfanyie kitu kibaya mdogo wangu. Pale kipindi naongea na wewe nilikuwa nakupima ubongo tu. Mimi na akili timamu, na wala mdogo wangu Memena sio kwamba namchukia au sipendi mafanikio yake, ila kila kitu kina kitu ndani yake. Ukichunguza ndo utakijua hicho kitu, namaanisha sababu.
Mkuza, kwani mwenyewe uliniahidi na tuliongea tukayamaliza?
Usiamini kitu pasina kuona.
Shemeji, mimi niwatakie tu safari njema. Na kingine, msije mkanisahau kumwendako. Na cha kuongezea sana sana, mpende sana dada yangu.
Mimi nadhani umechelewa hapo kwenye kumpenda hapo. Mimi nampenda kabla hujasema. Haya, sisi acha tuende. Wewe si tumekwambia tuende mjini umegoma. Wewe baki na kijiji chenu. Ila mimi kurudi kwenye kijiji hichi labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Sima mdogo wangu.
Abe dada.
Ubaki salama. Acha si tuende. Ila si unakumbuka nilichokuambia? Mtunze sana baba. Muangalie sana baba. Kwa sababu ndo tunamtegemea kwa sasa. Sawa?
Sawa.
Sasa wewe baki na kijiji chako.
Ubaki salama.
Haya, safari njema jamani.
Haya, poa.
Hata kama ukiambiwa huu ni mchana, toka nje uangalie jua linawaka, inawezekana unadanganywa. Mwache Memena afunge ndoa, na kama ukiingilia nitakuua. Nitakuua kabisa. Sijui unanielewa vizuri? Mimi naenda huku kwa mzee Chendu kukamilisha jambo langu sasa hivi ninavyotoka hapa. Hakuna sehemu nyingine napita. Hivyo basi, subiria Mungu akupe unachostahili wewe, sio unachokitaka.
Mkuza, mimi nampenda Kavungwa.
Hakupendi.
Ananipenda. Yeye anashindwa tu kuambia.
Sasa ukiendelea kuropoka nitakupiga, maana huwa sibishani na mtu mimi. Kwani unatamani leo Israeli akutembelee labda kwa muda huu? Au bado naropoka nifanye jambo langu hapa? Sitisha. Nikisikia sijui nini nitakufanya wewe.
Mkuza.
Wangu nisaidie. Kipipi nikwambia unihifadhi. Hii roho yako ni kidedi.
Ni kipi kilichokutuma umetoka kwenye himaya yangu? Nilikuambia tumikia adhabu, baada hapo na kurudisha kwa mwalimu wako. Ni kwa nini umetoroka?
Akanako kanakuwa kananipiga piga mabiti kitu ambacho akajui kama nimetoka unyagoni. We unitishi, mimi nishatoka unyagoni, nimefundwa. Yaani mtoto ndio kwanza tunaona. Yaani hapo nitishi chochote, kama mbwai ni mbwai, napiga la kushoto napiga la kulia. Simwachie Mungu.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa.